Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Arusha, karibu sana. This is the adventure inayokuja hapa hapa IAA TV na mimi ni Anet Msemo, na hapa kwenye adventure tutakuwa tukizungumzia masuala mbalimbali ya utalii, tutakuwa tukipiga story na wadau mbalimbali wa utalii kujua yale ambayo yanajili kule kwenye utalii, kupata experience mbalimbali. Na leo tutakuwa tukizungumzia utamaduni una impact gani kwenye utalii, na niko na one of the best guide hapa hapa Tanzania na Arusha. Atatueleza kiundani zaidi utamaduni na utalii, uhusiano wake ukoje, anaitwa nani, anatokea wapi? Kaa na mimi. Mambo vipi?
Freshi.
Karibu sana hapa The Adventure IAA TV. Watazamaji wangu wangependa kutamani wewe kujua wewe ni nani na unapatikana wapi.
Asante sana. Kwanza kabisa kabla sijatambulisha, naomba nichukue fursa hii kutoa neno la shukurani kwa wewe mtaalam mtangazaji Anet Msemo kutoka
IAA TV.
IAA TV The Adventure, programu yako kama unavyoita, na nimeipenda sana. Nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa sababu hii ni mara ya kwanza mimi kualikwa na wewe katika programu yako hii The Adventure.
Ndio, asante sana. Ndio.
Kwa hiyo najisikia faraja kwamba kwa nini umenichagua mimi. Naona kama umenipa promo sana.
Na una kitu, nimeona una kitu.
Na kwangu mimi ni motisha, motivation au vipi bwana?
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi kwa haraka haraka naitwa Chacha Wambura Nyandongo. Chacha Wambura Nyandongo. Mimi ni Mtanzania lakini Mwafrika. Haya majina kama ulivyosikia hakuna jina la kimagharibi hapo au vipi eh? Kuonyesha kwamba
Mzalendo haswa.
nauthamini sana Uafrika wangu, lakini zaidi zaidi Utanzania, lakini pia sehemu ninapotokea bana, mimi natokea Mara Tarime. Mimi ni Mkuria. Umeona ninavyofanya eh?
Mtu wa bara haswa kabisa. Umepanda.
Mimi ni Mkuria bwana. Kwa hiyo wengi wanapenda kusikia nikijiita Mchacha the CHA CHA the nature enthusiast.
Nilikuwa natamani kusikia hapo. Nataka mtiririko wa hayo majina yako yote. Yo maarufu sana hayo.
Yeah, wengi wanapenda kusikia nikisema Mchacha the CHA CHA the nature enthusiast, the wildlife interpreter, the Serengeti guide. But the people nowadays like to call me the ambassador guide.
Ndio.
This is why we say Serengeti shall never die. And this is why we say Ngorongoro, cradle of mankind.
Wewe.
And this is why we say again, Kilimanjaro, the most highest freestanding mountain in the world. Love Chacha, love nature.
Love nature.
Twende pamoja, love Chacha, love nature.
Love nature. Wow. Asante sana.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Napenda unavojikubali, napenda unavojibrand.
Ndio, ndio.
Unajua usipojikubali wewe mwenyewe nani mwingine ataanza hivyo?
Kabisa.
That's a good thing.
Kabisa.
Sasa leo nataka tu dig deep kwenye swala zima la utamaduni na utalii.
Sawa sawa.
Nafahamu kwamba wapo wazungu ambao wazungu ama watalii wa nje kwa ujumla hawaji tu kuangalia wanyama, hawaji tu kuangalia vivutio ambavyo Tanzania tumejaliwa na Mungu, lakini pia wengine wanafuata tamaduni zetu.
Ndio, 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 ndio.
Unakubali kwanza kuanzia hapo?
Hiyo ndio zaidi. Labda tu nikwambie hiyo ndio zaidi kwa sababu tafiti zimeonyesha katika kukubaliana na wewe, tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba watalii wengi wanapomaliza safari zao Tanzania na Afrika, wakiulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kimekufanya umekuwa very excited, more excited, utasahau.
Ndio. Ndio.
Haki ya Mungu huwezi kuamini. Hii nasema huwezi kuamini. Watu wengi wanafikiri kwamba wageni watasema kwamba wamefurahi kuona the Africa's Big Five. Lakini unajua wageni wanasemaje?
Ndio.
Tumefurahia sana utamaduni. Tumefurahia sana ukarimu wa watu wa Afrika na hasa watu wa Tanzania.
Ukarimu wa watu. Ndio.
Tumefurahia sana ile hali ya urafiki, friendliness. Friendliness. Yani watu wa Tanzania ni watu marafiki. Wanasema kila unapotembea watu wanatabasamu, watu wanafurahi, watu wanakusalimia.
Hatuna baya.
Sio, unaelewa? Watu wanakusalimia. Na hata wakikuona una struggle, uko na Google Map yako au uko na kitabu unatafuta njia ya kwenda mahala fulani, yuko tayari kukufuata, akuulize, hebu sema unataka nikusaidie nini?
Nini shida?
Unataka kwenda wapi? Wanasema sisi kule kwetu hakuna mtu anahangaika kusalimiana na mtu barabarani.
Kila mtu na hamsini zake.
Lakini Afrika watu wanasalimiana bwana. Huku hakuna ile wanasema mind your own business.
Hapana.
Huku tuna ile Ubuntu, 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 Ngumuntu, Ngabantu na vitu Ubuntu, UBUNTU.
Rudi hapo Ubuntu. You? Okay.
Ni our central tradition in Africa ambayo inaonyesha kwamba I am because we are. Napokuona wewe mtaalamu mtangazaji Anet Msemo, namuona dada yangu, namuona ndugu yangu, namuona mjomba, Namuona, unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo sisi wa Afrika hatuonani kama vile ni watu wa sisi ni watu wa moja, sisi ni familia moja, sisi ni jamii moja, sisi ni watu wa moja.
Strangers kama hapana. Wamoja.
Kwa hiyo kulingana na swali lako, wageni wengi wameulizwa maswali kwamba ni kitu gani umekipenda zaidi Afrika hutasahau. Wanasema utamaduni wa Afrika, utamaduni mzuri ambao unajali utu. Mtu yuko tayari kukusaidia hata kama hujamuomba kusaidia. Na haya yamebakia Afrika tu, hakuna mahala pengine duniani.
Kwa hiyo unakubaliana na kusema kwamba utamaduni unachangia kwa kiasi kikubwa sana utalii wa either ni Tanzania ama Afrika kwa ujumla?
Yes. Nikupe utafiti mwingine.
Ndio.
Mimi ni mtu wa utafiti, napenda kuongea kwa data kwa sababu huwa naamini katika kile tunachosema kwamba no data, no research, no right to speak.
Naelewa hilo.
Data za hivi karibuni zimeonyesha kwamba cultural heritage tourism, cultural heritage tourism.
Tourism.
Afrika tuna utajiri mkubwa sana. Tuna utajiri mkubwa sana katika maeneo mawili.
Tajiri.
Tuna utajiri mkubwa sana katika natural heritage tourism, lakini pia tuna utajiri mkubwa sana katika cultural heritage tourism. Cultural heritage tourism ni utalii unaokua kwa kasi sana duniani pamoja na barani Afrika.
Kweli.
Kwa hiyo kulingana na swali lako kwamba unakubaliana na mimi kwamba utalii unachangia, utamaduni unachangia sehemu kubwa sana katika utalii wetu wa Afrika na Tanzania, hiyo sina shaka nayo. Utamaduni unachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Uzalendo kwenye huo utamaduni kwa sasa hivi unahisi ukoje?
Mtaalamu mtangazaji Anet Msemo, nasikitika kidogo, kidogo si sana, kwamba Afrika tumeanza kidogo kukengeuka, na hasa kutokana na mwingiliano. Unajua Anet, mojawapo ya madhara, impacts of tourism, tulijifunza hata tukiwa vyuoni, mojawapo ya madhara mabaya, kuna madhara mazuri na madhara mabaya.
Na mabaya.
Mojawapo ya madhara mabaya ya utalii katika destination ni pamoja na dilution of culture, kwamba wanaokuja katika destination wanakuja na mila na desturi zao na tamaduni zao.
Ndio.
Kwa hiyo wanapowakuta wenyeji, kama wenyeji hawana uzalendo wa kutosha, wanaweza wakajikuta kwamba wanakopi zile culture za wageni wanaokuja, na hasa
Vile ambavyo labda kama na wenyewe wanatalii kwa watalii
no.
au hiyo haitwi hivyo.
Nafikiri tuweke namna fulani katika jamii zetu, shule zetu na mitaala na silabasi zetu mashuleni kufundisha tuanze kuamsha ari mashuleni, kujivunia tamaduni zetu, kujivunia mila na desturi zetu ambazo walipokuja wazungu mwanzoni kabisa katika kile kipindi cha ukoloni walitufanya tujione kama vile mila zetu ni walikuwa wanatumia neno za kishenzi, kwamba hazivutii, hazina mvuto, kitu ambacho si kweli. Mimi huwa naamini kitu kimoja, mtaalamu mtangazaji Anet Msemo, kwamba utamaduni, mila na desturi na mwanadamu anao practice ni kama samaki na maji. Huwezi kumtoa samaki majini ukamweka nchi kavu akaishi.
Nchika.
Si umeelewa eh?
Lazima vifuatane.
Lazima viendane. Utamaduni na mwanadamu ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba kwa sasa hivi kulingana na swali lako, tumeanza kukengeuka, tumeanza kutoka kwenye reli, tumeanza kutoka kwenye mstari, hasa kwa sababu tunahisi kwamba tukiiga tamaduni kwa mfano wanazokuja nazo wazungu, kuvaa hereni, kujichorachora, yale maalama alama mnaita tattoos, ingawa sisi wa Afrika pia tunazo tattoo zetu za Kiafrika.
Zipo, lakini kuna Wamasai wana nani, Wamakonde.
Ukienda Makonde wanazo tattoo zao, lakini sasa zisiwe kama zile, tusikopi, labda tuseme kwamba wazungu wamekopi kwetu, si umeelewa eh?
Mimi naamini hamna kitu kipya. Sasa nani kamkopi mwenzake?
Wazungu wamekopi kwetu, kwa sababu sisi tunazo tattoo ambazo ni the most very unique, the most spectacular.
Basi tena very unique.
Kwa hiyo tuachane na hizo, lakini tuje katika tamaduni zingine. Kwa mfano sasa hivi Anet, wewe unakubaliana na mimi kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokana na globalization ambayo yanachanganya utamaduni wetu.
Tamaduni ndio.
Nikupe mfano masuala ambayo ni aibu kuyasema, LGBTQ, ambayo kwa bahati nzuri mtawala wa sasa hivi wa huko mbele amesema hayataki. Kwa hiyo kama wao wameshaona kwamba hayafai na sisi tunaona kwamba hayatufai, basi si vitu vya kuiga.
Unadhani itasaidia?
Inaweza kusaidia kwa kiwango fulani, itasaidia na tukiweka sheria kali sana na tukiweka mitaala mizuri kabisa mashuleni kufundisha mambo ya utamaduni, Kufundisha mambo ya mila na desturi, lakini pia zaidi kama ulivyosema, nafurahi sana umetaja hili neno, kufundisha na kuamsha uzalendo. Unajua uzalendo si tu kwamba unafundishwa, bali unatengenezwa. Watu wanataka kuona viongozi wao, watu wanataka kuona wale wanaowatawala wana practice masuala ya uzalendo, wana practice masuala ya mila na desturi. Kwa mfano, nitakupa mifano. Kuna wakati tulikuwa na debate kwamba tuwe na vazi la taifa.
Nakumbuka.
Mimi sioni raha kuvaa masuti suti, na ndio maana mimi huwezi kuniona navaa masuti suti. Tutafute namna ya kubuni vazi letu la taifa. Kama ni vazi la Kimasai, basi lituwakilishe sisi wa Tanzania au lituwakilishe sisi wa Afrika.
Lakini Chacha, hatuwezi kupingana na utandawazi. Yaani hata tuwe wazalendo kiasi gani, utandawazi kuna namna una nguvu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Sasa ni sisi wenyewe sasa tutafanyaje usiaffect ile asili yetu na kila kitu.
Maisha yetu ya yes.
Lakini kupingika ni uongo.
Ni ngumu.
Kama unavyosema mambo ya ushoga na nini ambayo yako sasa hivi.
Ndio. Ya. Ndio.
Sawa, rais wa Marekani amejaribu kupinga hilo swala sasa hivi.
Ndio.
Lakini what if ndo wakati wake?
Wakati
Na sisi wakati ndo wakati wake labda ndo kwa sababu kuna enzi hivi vitu havikuwepo.
ndio. Ndio.
Lakini muda unavyozidi kwenda ndo vinazuka. Kwa the same na utandawazi, lazima tu utakuja kutu affect. Sio kama unaelewa hiyo.
Nakuelewa. Nachojaribu kusema, sipingani na wewe kabisa, ni kwamba tusikopi kila kitu. Kuna vitu ambavyo tutavikubali, lakini kuna vitu vingine ambavyo hatutavikubali. Mfano hiki ambacho umetoka kukitamka sasa hivi cha mambo ya ushoga hatuwezi kukubali, kwa sababu hata vitabu na maandiko ya Mungu yanapinga.
Yanakataa.
Kwa hiyo viko vitu ambavyo lazima turesist, tukatae kabisa, na viko vitu ambavyo tutavikubali.
Tusichukue kila kitu. Sasa unahisi kukosa uzalendo kwenye tamaduni zetu kumeaffect kwa sasa hivi sasa ukipiga picha na wewe ni mtu wa research, kumeaffect kiasi gani utalii wa Tanzania?
Ndio. Niseme tu kwamba swali lako ni zuri sana, naomba nilijibu kwa mantiki na kwa mapana kidogo. Kwa bahati nzuri, wale ambao tuna practice moja kwa moja kwenye utalii, tunafundishwa haya mambo katika kila low season. Tuna zile zinaitwa refresher programs, lakini hata wale ambao wako katika zile fresh programs katika vyuo na shule na taasisi mbalimbali ambazo zinafundisha masuala ya guiding pamoja na masuala ya tour operations, iwe ni mahoteliers, sisi guides na wengine, tunafundishwa sana masuala ya uzalendo. Hivi karibuni tunavyokuambia, miezi miwili mitatu iliyopita, tulikuwa na semina kubwa sana ambayo iliandaliwa na watu wa TANAPA na hizi parastatal zingine kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Walikuwa wakijaribu kusisitiza masuala ya uzalendo kwetu sisi guides. Unajua Anet, kulingana na research ambazo tumezifanya, guides ndio mtu ambaye yuko forefront, ndio mtu ambaye yuko mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba tunaliwakilisha vizuri taifa letu kiutalii. Guide ndio watu ambao wanakaa na wageni kwa zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 ya maisha yao wanapokuwepo hapa Tanzania.
Ndio. Yaani na kila kitu kuhusiana na Tanzania nakijua kupitia huyu.
Kupitia guide. Kwa hiyo sisi guide lazima tufundishwe uzalendo, uzalendo, uzalendo wa kutosha katika kuwafanya wageni wanapoondoka na utalii wetu usiathirike kwa kiwango kikubwa. Sawa, wanaweza kawa wanaona watu mitaani wanapopishana nao, tabia, tamaduni zimebadilika na vitu kama hivyo, lakini wakija kwetu sisi guide ambao tunakaa nao kwa muda mrefu, tunawaambia kwamba hicho mnachokiona sio kiwango kikubwa kama ambavyo mngeweza kufikiria. Bado sisi culture zetu zina nguvu, bado sisi uzalendo wetu ni wa hali ya juu. Sisi tunapomwonyesha mgeni kwamba tuna uzalendo wa hali ya juu, ndio picha mgeni anaondoka nayo kwenda kwao kuambia kwamba watu wa mataifa yao kwamba Tanzania kuna watu wazalendo sana, Tanzania kuna watu wanapenda culture zao, Tanzania kuna watu wanapenda nchi yao, Tanzania kuna watu wanapenda viongozi wao na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwa kujibu swali lako haraka haraka kabla ya muda, bado hatujawa na athari kubwa za kuweza kusema kwamba sasa inatisha, kwamba uzalendo umekwisha, umemonyoka.
Tuko sehemu nzuri.
Tuko sehemu nzuri. Ndio.
Na wewe kama Chacha, Love Chacha, Love Nature, una majina mengi ambayo unaonyesha kabisa wewe ni mzalendo.
Ndio. Yes. Yeah.
Nielezee uzalendo wako wewe kwenye tamaduni na utalii kwa ujumla.
Ndio. Bwana, mimi Anet, mtaalamu mtangazaji, mimi ni mzalendo sana. Lakini mimi kama ambavyo unaweza ukaona hapa, mimi naitwa the traditional guide, lakini pia na
Yako kama 20 na hivi.
kuna the cultural guide, kuna the traditional guide, kuna the wise man. Ziko nyingi sana, muda utoshi, nitampatia fundi mitambo na mpiga picha baadaye aweze kujionea. Kulingana na swali lako nijibu tu moja kwa moja kwamba mimi ni mtu nina uzalendo sana, na bahati nzuri uzalendo wangu mimi ni wa kuzaliwa. Unajua kuna uzalendo wa watu kufundishwa, lakini kuna uzalendo wa kuzaliwa.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao tulisoma siku nyingi kidogo, sio siku nyingi sana. Miaka 20 na kitu iliyopita, nilikuwa sekondari, nilikuwa primary.
Ndio.
Sisi ni watu ambao tulikuwa shuleni kule tuna bendi, lakini pia tulikuwa na vikundi vya nyimbo za kuitukuza Tanzania, za kuitukuza Afrika.
Ndio.
Mimi na uwezo wa kukuimbia wimbo wa taifa wote hapa nilipo sasa hivi, kitu ambacho ukitoka hapa sasa hivi ukienda barabarani ukawa surprise watu, hebu tuimbie ubeti wa pili wa wimbo wa taifa, watababaika.
Ni
Lakini mimi ukiniambia nikuimbie wimbo wa taifa na kuimbia beti zote mbili kwa usanifu wa hali ya juu na kwa madaha ya kutosha na kwa uzalendo wa kutosha.
safi kabisa.
Lakini mimi naweza kuimba nyimbo zingine kama Kilimanjaro, Mlima Mrefu, Serengeti na vitu kama hivyo.
Okay.
Tuna wimbo wa bendera yetu ya taifa, na naomba niseme wakati tunaongea na wewe, nitaka nikwambie kwamba yote nitakayokwenda kuzungumza na wewe ni mambo ambayo yamejaa uzalendo wa hali ya juu sana. Ndio maana huwa natembea na kielelezo.
Unanifanya nijione mimi sio Mtanzania nini? Yaani inatisha sasa hii kwamba.
Umeona bwana? Ya, ukiniuliza bendera yetu ina rangi ngapi, mimi ninajua hata kama ni usiku wa manane unaniamsha usingizini kwamba hebu Chacha tuelezee bendera yetu ina rangi ngapi, lakini unaweza kuziinterpret, unaweza kuzielezea kinagaunaga.
Niliona juzi kwenye mtandao mtu ameulizwa bendera ya ni Mtanzania na ni kijana mdogo tu anaonekana kama miaka 20 na anaulizwa bendera ya Tanzania ina rangi ngapi? Akajibu kweli 4. Zitaje. Huwezi amini kulikuwa kuna nyekundu mle ndani, kulikuwa kuna blue aliitaja, kulikuwa kuna kijani, lakini nilishangaa akataja nyekundu na kwa ujasiri. Sasa hicho ndio kizazi tulicho nacho sasa hivi.
Sasa labda nikusaidie tu hapo kwa sababu ni swali ambalo umeniuliza kwa kunisurprise. Bendera yetu ya Tanzania ya taifa ina rangi nne. Ina kijani kwa juu, lakini ukishuka chini kidogo kuna mstari wa njano ambao hatuiti njano. Kisheria na kitaalamu inaitwa dhahabu, rangi ya dhahabu au golden color. Ukitoka kwenye hiyo
Sio kwamba inaitwa njano alafu maana yake ndo.
ni makosa.
Okay.
Ni common mistake imeshazoeleka. Hatuikatai, tunaweza kusema poa, tuite njano kwa sababu inafanana na njano, lakini ukienda kisheria, unajua bendera yetu inapatikana katika National Emblems Act of 1971. Yaani mwaka 1971 ilitungwa sheria ambayo inahusiana na alama za taifa, National Emblems Act 1971, ambapo tuna bendera, tuna coat of arms ambayo ni nembo ya taifa, lakini pia tuna wimbo wetu wa taifa, lakini pia tuna mwenge wetu wa uhuru.
Okay. Ndio.
Hata wewe ningeweza kuchallenge hapa sasa hivi.
Naomba tusifike huko. Sitaki kuonekana sio mzalendo. Tusifike huko kabisa.
Kwa hiyo katika bendera yetu tuna rangi nne. Tuna kijani kwa juu, lakini pia tuna njano, alafu tuna nyeusi, alafu tuna njano tena ambayo ndio hii nimesema kwamba inaitwa golden au dhahabu, alafu mwisho chini kabisa tuna blue ambayo kule kwenye nani kwa Kiswahili inaandikwa blue.
Hebu wafundishe wa Tanzania hizi rangi zina maana gani?
Asante sana. Bendera yetu kama inavyoonekana hapa, Anet Msemo, mtaalamu mtangazaji, kama nilivyosema juu kabisa kushoto kuna kijani. Lakini unapozidi kushuka chini sasa hii style hii inaitwa diagonal.
Okay.
Mwanzoni kabisa bendera yetu ya taifa tukiwa Tanganyika, hii nyeusi ilikuwa inapita hapa katikati.
Mimi nikajua ni style tu, kumbe vina maana.
Alafu juu kulikuwa na kijani, alafu chini kulikuwa na hiyo blue.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuwa tumeungana na Zanzibar mwaka 1964 tarehe 26 Aprili, ikabadilika tukaweka na Uzanzibari ndani yake, kwa maana kwamba tumeungana sisi ni taifa moja ambalo likaitwa jina la Tanzania.
64 ndio. Tanzania.
Kwa hiyo kule ilikuwa ni Zanzibar na huku Tanganyika, na baada ya kuungana na kuwa Jamhuri ya Muungano wa, sio Tanganyika wala Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964 tarehe 26 Aprili.
Sawa. 64. April. Ndio najua.
Tuko pamoja? Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo kijani ni rangi ambayo inatutambulisha sisi wa Tanzania kwamba ni watu wa jamii ya wakulima. Sisi ni watu wa jamii ya wakulima kwa maana ya mimea yetu.
Tanzania ya kijani.
Tanzania ya kijani, sisi ni wakulima, peasant farming. Na sasa hivi tumeendelea zaidi, tunafanya kilimo hata mpaka cha kisasa. Lakini pia hii kijani inatuelezea sisi kwamba ni watu wa conservation, tunapenda uhifadhi, tuna misitu, tuna hifadhi za taifa, tuna game control areas, tuna game reserves na vitu vya namna. Tanzania ndio nchi pekee naweza kusema duniani ambayo imeset aside almost 40%, karibu 40% ya ardhi ya Tanzania ambayo ina kilomita za jumla za mraba takriban milioni 1. Tanzania imehifadhi takriban 40% ya eneo lake lote la ardhi kwa mambo ya uhifadhi kijani hiyo.
Huko hakuna makazi ya watu.
Huko hakuna makazi ya watu, ni uhifadhi. Hata kama kuna makazi ya watu lakini yamechanganyikana na uhifadhi.
Uhifadhi. Okay. Labda uniambie umuhimu wa kuhifadhi misitu.
Ndio.
Nini kwenye hiyo kijani hapo?
Asante sana. Kwanza kabisa nikwambie mimi katika zile AKA zangu mojawapo ni nature enthusiast.
Nature, nilikuwa naitafutaga hiyo nature enthusiast.
Kuwa nature enthusiast. Yaani maana yake una ile enthusiasm, unapenda, una mvuto na masuala ya mazingira, utunzaji wa mazingira, utunzaji wa mambo ya nature. Nikisema nature namaanisha uasili, na unapozungumzia uasili huwezi kuacha mimea, wanyama na vitu vyote vinavyopatikana huko. Sasa umuhimu wa utunzaji, kulingana na swali lako mtaalamu mtangazaji Anet Msemo, umuhimu wa utunzaji wa mazingira ni mkubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba mazingira mazuri, mazingira ya asili ndio yanatupatia mvua,
Oxygen.
oxygen kama ulivyosema wewe, bahati nzuri sio mtupu kabisa.
Okay.
Huwezi kuvuta hewa safi kama hauhifadhi mazingira, na ndio maana kuna mgogoro mkubwa sana sasa hivi katika kile kinachoitwa global warming na climatic changes, mabadiliko ya tabia nchi na kupanda kwa joto la dunia, global warming, kwamba wenzetu hao ambao wanajiona wameendelea wameharibu mazingira na kutengeneza viwanda ambavyo vinatoa gesi chafu zinakwenda angani, zinasababisha kuelemewa kwa maeneo ya uhifadhi za kijani, mfano kule Amazon, Kongo, huku misitu ya Kongo na huku Tanzania na huku eneo lote la Sub-Saharan Africa, wanachafua sana mazingira. Kwa hiyo tunawashauri au kuna vikao vingi sana ambavyo vimekuwa vikipitishwa kama Kyoto Protocol, Rio de Janeiro Protocol ambavyo vinahusiana na kutunza mazingira ya asili na kupunguza uchafuzi wa mazingira duniani. Tumekuwa tukihimizana, tukihimizwa kwamba tupande miti, tuhifadhi mazingira ili dunia yetu iendelee kuwa mahala salama pa kuishi, kusiwepo na joto la kupita kiasi, kusiwepo na mabadiliko ya tabia nchi na vitu kama hivyo ambavyo tumeona sasa hivi vimesababisha calamity nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kulingana na swali lako, umuhimu wa kutunza mazingira unatusaidia kuitunza dunia yetu iwe mahala salama pa kuishi, kwa sababu sisi hatuna dunia nyingine. Ukiona sasa hivi mito inayeyuka, kwa mfano barafu ya mlima Kilimanjaro inayeyuka, ni kutokana na uchafuzi wa mazingira, viwanda. Ukiona mito mikubwa, bahari inaongezeka kina chake, maziwa yanaongezeka kina chake. Mfano mzuri ni kukwambia twende hapa Lake Manyara National Park, twende Lake Magadi kule Ngorongoro Crater, maziwa yameongezeka mara 10 zaidi ya kiwango chake cha kawaida. Unaona kabisa kwamba haya ni madhara ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira.
Kutokutunza mazingira.
Kwa hiyo kulingana na swali lako kwa haraka haraka nijibu hii tuendelee. Uhifadhi wa mazingira na ambao sisi tunaufanya sana Watanzania unatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba dunia yetu inakuwa ni sehemu na makazi salama kwetu sisi wote wa Tanzania, lakini na inhabitant au wakazi wote wa duniani. Kwa hiyo ni umuhimu mkubwa sana kama sikosei.
Okay. Tuendelee na hiyo.
Sawa. Ukiachilia mbali njano, kwa maslahi ya wananchi ambao na wasikilizaji na wafuatiliaji ambao wanatazama, ukiachilia kijani, njano ambayo sisi kitaalamu tunaita golden au dhahabu ni rangi inayowakilisha utajiri.
Utajiri, wewe umetaja kinyumbani.
Ni rangi inayowakilisha utajiri tulionao sisi wa Tanzania, hasa ardhini, chini ya ardhi.
Okay.
Sisi ni matajiri sana, ukiachilia mbali dhahabu, ukiachilia mbali almasi, ukiachilia mbali gesi asili, ukiachilia mbali cobalt, ukiachilia mbali nickel na zingine zingine, shaba na mambo mengine mengine.
Dhahabu.
Sisi ni taifa pekee duniani, mtaalamu mtangazaji Anet Msemo, ambalo tuna madini adhimu sana na adimu sana ambayo hayapatikani mahala pengine popote duniani, yanapatikana tu Tanzania.
Ambayo hayapatikani nchi nyingine yoyote. Tanzania.
Na haya ni madini ambayo mwanzoni kabisa waliyaita the blue zoisite. Baadaye wakaona kwamba zoisite inafanana na suicide. Tiffany and Company Chicago kule Marekani, ambao walipewa authority ya kudistribute haya madini duniani kote, wakasema no way, tuyaite jina ambalo ya nchi pekee yanapopatikana. Na hili nawashukuru sana, hawa ni wazungu, lakini katika hili walitenda fair. Wangeweza kuyaita majina kama Armstrong, whatever night, kama Livingstone night au majina mengine mengine, lakini wakasema kwamba tutayaita jina ambalo ni la nchi ya asili yanapotoka.
Majina yao ya huko
Wakasema tuyaite the Tanzania Night. Ni maneno mawili, Tanzania Night, baadaye wakayaunganisha likawa jina moja, Tanzanite.
Tanzania Night. Tanzanite. Okay.
Umeona bwana, eh? Haya ni madini adhimu sana ambayo yaligunduliwa na Mtanzania, alikuwa akiitwa Jumanne Muhero Ngoma. Alikuwa ni Mpare akitokea Makanya hapa.
Acha basi.
Mimi ni Mpara unajua.
Wewe mtu wa kwenu, kwa hiyo nakupa kongole sana.
Oh.
Nyinyi mna vichwa sana. Ndiye mtu ambaye alivumbua madini ya Tanzanite kule katika maeneo fulani ya Mererani.
Mtu wa nyumbani kabisa.
Tuko pamoja eh?
Okay.
Kwa hiyo njano zinaonyesha utajiri mkubwa tulionao wa reserve kubwa ya madini ambayo Mungu alitujalia na kuyaweka chini ya ardhi yetu.
Safi.
Ukitoka njano tunakuja nyeusi, lakini kabla sijaelezea nyeusi, kwa kawaida yangu na desturi yangu huwa napenda kuielezea nyeusi mwishoni kwa sababu ya umuhimu wa kipekee sana ambao napenda kuielezea katika nyeusi.
Mwishoni. Haya, tuendelee na blue.
Tuje kwenye blue. Blue bana, kwa maslahi ya watazamaji na wale wote wanaotufuatilia katika kipindi chetu adhimu kabisa cha The Adventure,
Adventure.
IAA TV.
Yeah.
Blue inaonyesha sisi ni matajiri sana katika yale maeneo makubwa, the big water bodies. Maji ni uhai, ndugu mtangazaji Anet Msemo.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa unaishi jangwani, unaishi katika matatizo na mateso makubwa sana. Lakini sisi hatuna hali ya jangwa kwa sababu nchi yetu pande zote za dira ya dunia imezungukwa na maji, maeneo makubwa ya maji. Ukianzia kaskazini mashariki mpaka kuja kusini mashariki mwa nchi yetu ya Tanzania imepakana na eneo kubwa sana la ufukwe wa bahari kubwa, bahari ya Hindi, Indian Ocean. Tuko pamoja eh? Huo sio utajiri mdogo.
Na ni mkubwa sana.
Lakini ukiachilia mbali hapo ukaja kusini kusini magharibi, tuna ziwa letu adhimu sana linaitwa Ziwa Nyasa. Lakini magharibi magharibi tuna ziwa ambalo ni ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote duniani. Huwa napenda kusema kwa uzalendo kabisa, ni ziwa pekee lenye kina kirefu cha asili. Kuna maziwa ambayo tunaambiwa kwamba yana kina kirefu ni kwa sababu wanachimba.
Vina vinaongezeka kwenye
Sisi hatukuchimba, ni kina cha asili. Ni ziwa letu la adhimu sana, Ziwa Tanganyika.
Tanganyika.
Ukiachilia mbali Ziwa Tanganyika ukaendelea kwenda juu kaskazini, tuna ziwa moja ambalo ni kubwa kuliko maziwa yote duniani, na hili ni Ziwa Nyanza. Huwa sipendi kuliita Ziwa Victoria. Niulize kwa nini? Hii Victoria ilikuja miaka kadhaa tu iliyopita hapa baada ya wakoloni kuja kuivamia Afrika na kuiscramble.
Jina. Lakini kabla ya Victoria ilikuwa na jina lake kabisa.
Kama ilikuwa inaitwa Nyanza, Ziwa Nyanza.
Nyanza.
Umeona bwana eh? Ziwa neno jina zuri kabisa la Kibantu, neno zuri kabisa la Kiafrika. Lakini walivyokuwa
Sisi kukubali itwe Victoria tume
hatukukubali, ilikuwa ni kipindi cha ukoloni. Wakoloni walikuwa wanafanya mambo kwa force. Kwa hiyo documentation ikawa Ziwa Victoria kwa maana ya kumcommemorate, kumtambua malikia wao ambao alikuwa akiwatuma kipindi kile kuja kufanya exploration na kufanya uvamizi katika nchi za Afrika, kufanya ile scramble 1884 1885 kule Berlin Conference Ujerumani, and then wakawa wananyang'anyana mali za Afrika.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa si tu wananyang'anyana mali za madhahabu na vitu vingine, walikuwa mpaka wananyang'anya majina yetu ya asili na kujipatia majina yao.
Wanaeka ya kwao.
Hata walivyokwenda Zimbabwe na Zambia walibadilisha yale maporomoko yanaitwa Mosi-oa-Tunya wakayaita Victoria Falls. Ulikuwa unajua kwamba ilikuwa inaitwa Mosi-oa-Tunya?
Nafahamu leo hiyo kwa ule ukweli.
Hapo uko na mtaalam guide mbobezi kabisa ambaye atakutembeza katika uga wa utalii na masuala ya historia, lakini pia masuala ya utamaduni.
Napata madini mengi. Yeah. Safi.
Pia inatukumbusha kwamba sisi ni taifa ambalo limeungana au lina visiwa archipelago. Nikisema archipelago ni takriban visiwa 60 ambavyo vinapatikana katika eneo la bahari kuu, bahari ya Hindi, ambavyo ni mali ya Tanzania. Sisemi mali ya Tanganyika, mali ya Tanzania.
Ya Tanzania, both Zanzibar na Tanganyika.
Tuna Unguja, tuna Pemba, lakini ukija chini zaidi tuna Mafia, lakini pia kuna visiwa vingine vidogo vidogo. Nikiwa nakwenda kule Zanzibar, huwa nakwenda kufundisha wageni kuogelea katika zile natural swimming pools.
Okay.
Naendesha boti. Unajua bana, mimi pia katika taaluma yangu siendeshi tu cruiser za Serengeti.
Kumbe haupo tu huku Tarangire, Ndutu, wapi wapi huko mpaka Marini.
Mimi pia ni marine guide. Mimi pia ni marine guide. Siku nyingine tutafika huko ya.
Tutafika huko. Ehe.
Kwa hiyo hii blue inatuonyesha mambo yote ambayo nimesema, lakini ukiachilia mbali hapo, kwa maslahi ya watazamaji wa kipindi chetu, hii inatuonyesha kwamba sisi tuna utajiri mkubwa sana wa usafirishaji. Sisi hatusafirishi tu kwa njia ya surface, kwa maana ya ardhini au angani peke yake, lakini hata baharini sisi tuna utajiri mkubwa sana wa usafiri. Na hata zile nchi ambazo ni landlocked countries, nchi ambazo hazina bahari, hazina maziwa, sisi za Kiafrika, sisi tunazipa msaada wa kuzisafirishia cargo au shehena zao kutoka katika meli katika bandari zetu na kuzipeleka katika nchi zao.
Hazina maziwa.
Kwa hiyo sisi sio landlocked countries. Sisi ni nchi ambayo tuna milango ya bahari, tuna milango ya bandari. Kwa hiyo tunasaidia nchi kama Rwanda, Burundi, Congo DRC na zingine zingine ambazo ni nchi za ndugu zetu. Kwa hiyo hiyo ni interpretation ya hizo rangi tatu kama nilivyoelezea, na sasa nimalizie rangi adhimu sana, rangi ya nyeusi.
Nyeusi.
Nyeusi watu huwa wanashindwa kuielewa vizuri, na leo nitatoa maelezo ya kuelewesha vizuri hapa. Sisi wa Afrika wote kwa asili ya rangi za ngozi zetu ni nyeusi, sawa. Rangi nyeusi inatuwakilisha kwamba sisi ni nchi za Afrika, sisi ni Waafrika. Ndio maana ukienda Kenya, na hapa niseme kwamba karibu nchi zote za Afrika katika bendera zao zina rangi nyeusi.
Zina rangi nyeusi, yeah.
Tumeona ya Tanzania kwenye ile diagonal kuna rangi nyeusi, lakini hii ni bendera ya Kenya, unaweza kuona rangi nyeusi. Na hii ni bendera ya Botswana, unaweza kuona rangi nyeusi.
Kuna rangi nyeusi.
Na hii ni Uganda, na wana ule mnyama wao anaitwa Uganda Crane, ambao ni ndege korongo wa Uganda.
Kuna rangi nyeusi.
Lakini pia unaona kuna mistari miwili meusi, moja mbili, wao wameweka miwili kabisa kuonyesha msisitizo kwamba sisi ni wa Afrika. Lakini ukiachilia mbali hapo, unakuja Malawi, kuna nyeusi.
Kuna nyeusi.
Ukiachilia mbali Malawi, hii ni nyingine ya Afrika, nafikiri inaweza ikawa ni Swaziland, kuna nyeusi.
Kila bendera nyeusi.
Zimbabwe nyeusi. Zambia nyeusi.
Nyeusi.
Mozambiki nyeusi, unaiona?
Nyeusi.
Angola nyeusi, unaiona?
Kuna nyeusi.
Taifa lingine nafikiri nitakumbuka vizuri, lakini kuna South Sudan, asante sana One Nature, kuna nyeusi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niseme kwa haraka haraka katika kumalizia interpretation ya rangi za bendera yetu ni kwamba sisi ni taifa la Afrika. Lazima tu acknowledge hilo kwa sababu walikuja wavamizi na walowezi mbalimbali katika Afrika na kuifanya Afrika iwe ya kwao. Utakumbuka Afrika Kusini kuna walowezi ambao walikuja na mpaka leo wameng'ang'ania hawataki kuondoka, lakini Afrika kwa maana ya Tanzania walikuja Wajerumani, walikuja Portuguese, walikuja Waingereza, lakini baadaye tuliwatimua wakaondoka.
Waingereza.
Kule Zanzibar visiwani walikuja masultani karibia wa nchi zote za Arabuni, Yemen, Oman na zingine zingine mpaka Uajemi walikuja, lakini baadaye wakang'olewa katika mapinduzi matukufu kabisa ya tarehe 11 kuamkia tarehe 12 mwezi Januari mwaka 1964.
Bwana bwana bwana. Unanitisha sasa ehe.
Wakang'olewa wakaondoka. Baada ya kuondoka tukapata uhuru kama nchi za Afrika, tukasema kwamba lazima tutambulike kwamba sisi ni Waafrika, sisi ni nchi za Afrika.
Ni Waafrika kupitia hiyo rangi nyeusi.
Lakini sasa hii interpretation yake haimaliziki tu kwenye kuonyesha rangi ya sisi wa Afrika kama ngozi zetu. Inaonyesha pia na inakubali na inatukumbusha kwamba sisi wa Afrika ni watu ambao tunatambulika duniani kote kwa utamaduni ambao unaitwa Ubuntu.
Ubuntu.
Asilimia kubwa ya wananchi wa Afrika wanatokana na ethnic group 4. Kuna makundi makuu manne ya makabila makubwa ya Afrika tunaita, kubwa kabisa ni Wabantu ambao na asilimia zaidi ya 75. Na inayofuatia ni Kushi. Wakushi ni watu wa jamii ya huku Katesh Katesh, Mbulu, ukija mpaka Karatu Karatu, hao ni watu wa jamii ya Kushi. Wabantu ni kama ukiniangalia mimi na ndugu yangu mtangazaji na wengine, hao ni Wabantu. Tuna sifa zetu za morphology.
Mimi naangukia wapi?
Unaangukia kwenye Ubantu.
Okay.
Wewe si Mpare, unaangukia kwenye Ubantu. Mimi kule tunaangukia kwenye Ubantu.
Sawa.
Wakushi ni wale watu ambao nimesema kwamba wanapatikana katika maeneo hayo ya mikoa ya Tanzania. Lakini pia kuna Nilons. Nilons ni watu wa jamii ya Wamasai.
Okay.
Lakini tafiti zimeonyesha mpaka Wajaluo wanaangukia katika Nilons. Kwa sababu kulikuwa na mountain Nilotes, lakini kulikuwa na plain Nilotes, lakini kulikuwa na river Nilotes.
Wajaluo Kenya sasa.
Lakini ukiachilia mbali hao, tuje wanne. Wanne ni watu wa jamii ya Wakoi, tunawaita Khoisans, ambao mpaka leo kwa hapa Tanzania tunawaita Wahadzabe. Ukienda Kalahari, ukienda Botswana, ukienda Namibia, ukienda hata South Africa, ni kama vile wanaitwa Mabushmen.
Kwa hiyo kote kote Afrika nzima tunaangukia kwenye hayo makundi manne.
Hizo four major ethnic groups wote.
Okay.
Na bahati nzuri sasa nikwambie, mtaalamu mtangazaji Anet Msemo, sisi Tanzania, naomba nipige bafu moja.
Hakuna shida.
Sisi Tanzania tumebarikiwa sana. Sisi hatujabarikiwa tu kwenye masuala ya utalii wa wanyamapori, nature tourism au natural heritage tourism, au tumebarikiwa pia katika masuala ya utamaduni. Sisi ndio taifa pekee Afrika ambalo Lina composition ya hizi four major ethnic groups katika Afrika.
Makundi Kuna nchi nyingine hakuna.
Makundi yote. Kuna nchi zingine unakuta moja au mbili. Tuko pamoja eh?
Okay.
Kuna nchi zingine unakuta ziko chache sana, lakini sisi Tanzania tumebarikiwa kwa kuwa na hizi ethnic group zote ngapi?
Nne.
Nne. Na ukumbuke kwamba Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina makabila mengi sana duniani. Sisi tuna makabila zaidi ya 120 na tunaishi kama ndugu, sisters and brothers.
Makabila zaidi ya 120.
Umeniita Chacha bana, nataka nije tufanye interview very exclusive. Nikwambia sina tatizo, nitakuja tufanye kwa sababu sisi ni brothers and sisters. Wewe unaweza ukawa mtu wa kabila fulani katika nchi fulani, sitaki kuitaja jina, huwezi kumuita mtu kutoka kabila lingine akakuelewa. Lazima mwe mnafanana katika makabila na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimshukuru sana baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba anatutengenezea umoja wa kitaifa, na ndiye alitutengenezea utamaduni mzuri sana wa Kiswahili pamoja na lugha yetu adhimu kabisa, lugha ya Kiswahili.
Haya mambo yote ambayo umenielezea, unahisi guide wote wako hivyo? Kwa sababu unajua nini Bwana Chacha, kwa sababu gani?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Yaani kama guide anakosa knowledge kama ulionayo, nakuwa na wasiwasi sana kwa wageni wakija, kwa sababu atauzaje nchi?
Yeah. Ndio. Na kwa swali lako ulioniuliza, naomba nichukue fursa hii sasa kulijibu kama ifuatavyo. Tuna changamoto kubwa sana katika department yetu ya guiding, katika industry ya utalii. Tuna shida kidogo ambayo nitakwenda kuielezea hapa kiungwana kabisa. Kama nilivyosema, ninapokuja na bendera yangu ya taifa ya Tanzania, hii ni declaration kwamba nakwenda kuzungumza ukweli, lakini pia naweka mbele uzalendo. Na mzalendo yote haogopi kusema ukweli, kwa sababu ukweli ndio utakaotuweka huru na kulifanya taifa letu likombolewe.
Hata maandiko yanasema ukweli humweka mtu huru.
Na hata maandiko yanasema namna yes. Katika nchi yetu utalii kama ilivyo katika nchi zingine una cornerstone tano, una five amalgamations ambazo wakati mwingine tunaziita five intermediaries au tunaziita five sectors. Katika hizi sekta tano ukitoa attraction ambazo tunazo Serengeti, Ngorongoro na zingine, ukitoa airlines ambazo tunazo kadhaa, lakini ukija kwenye tour operations kwa maana ya tour operators, hapa kidogo pamekuwa na changamoto siku hadi siku. Na kulingana na swali lako niseme tu kwamba naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani za pekee kabisa kwa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 28 kuamkia tarehe 29 mwezi huu uliopita tulipata waraka mzuri sana ambao ulisambaa mitandaoni, lakini katika ofisi zote za serikali na zisizokuwa za kiserikali, ambao ulitolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, ukitukubalia kile ambacho kwa miaka mingi tumekuwa tukipigia kelele sisi guides kwamba tunaomba tushushiwe tozo na gharama za kuingia katika maeneo yetu ya hifadhi, lakini pia kushushiwa gharama za leseni yetu, kuisha leseni yetu kila mwaka. Sisi guide tunatambulika sana na tunatambulika kwa leseni. Kila guide ambaye ni mweledi ambaye amefuzu na ana vigezo vya kutosha huwa anatambulika kwa kuwa na leseni. Kwa hiyo tulikuwa tukilipia leseni yetu kwa dola zisizo kwa dola 50 kila mwaka, jambo ambalo tulikuwa tunaona kwamba sio vizuri. Kwanza tulikuwa tunalipishwa kwa dola ambayo sio currency yetu ya Kitanzania, na sisi wote ni Watanzania.
Uzalendo unapungua tena hapo.
Kama utakumbuka sheria ya utalii ya mwaka 2008, sheria ya utalii ya mwaka 2008 inamtambua guide kwa vigezo kadhaa. Kigezo kimojawapo lazima awe Mtanzania.
Namba 1.
Kitu cha kwanza kabisa lazima awe Mtanzania. Sio mgeni tu aje apewe sifa ya kuwa guide. Lakini kigezo kingine lazima uwe na miaka angalau 21 na kuendelea na vitu kama hivyo, uelewe, uwe na knowledge ya eneo ambalo la kufanyia kazi, kama Serengeti uijue vizuri, ujuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ni Watanzania kwa kufuata sheria ya utalii ya mwaka 2008. Kwa nini tunalipishwa, ilikuwa tunasema kwa nini tunalipishwa tozo ya leseni kwa currency ya dola ambayo sisi sio Waingereza, sisi sio Wamarekani. Kwa hiyo waziri wetu ambaye alipita kipindi kile, dada yetu Angela Kairuki alikubaliana na sisi akatusikiliza, na hata alipoondoka akaja Balozi Pindi Chana akaifanyia kazi ili swala kwa kushirikiana na mtendaji mkuu wa wizara Bwana Dr. Hassan Abbas, na kufikia tarehe 29 mwezi ule ukwisha tukawa tumekubaliana, wakatupa tangazo la kuonyesha kwamba kuanzia sasa, mtaalamu mtangazaji Aneth Msemo, tutakuwa guides wote wa Tanzania tukihuisha, tukirenew leseni zetu za guiding kwa pesa za Kitanzania T shillings zisizozidi 35,000. Kutoka dola 50 Mpaka 35,000.
Imepunguzwa dola 50. Sasa Bwana Chacha, kwa hivyo ulivyonielezea hapo na generation tulionayo sasa hivi, tuna magaidi wachanga sana sasa hivi ambao wanaingia kwenye industry ya tourism.
Ndio. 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 Ndio.
Wengine wakifanya show off tu kwamba okay, nitafanya kazi na mimi nitakuwa na enjoy, niko na Simba, niko na nini, anajisnap TikTok, anajibrand TikTok, lakini kwa nia yeye kujulikana, sio kwa nia ya kutambulisha nani utamaduni na utalii wa Tanzania.
Big five. Yeah. Ndio. Destination. Yeah. Yes.
Hilo ni tatizo.
Ni tatizo kubwa.
Tatizo kubwa sana.
Yeah.
Sasa unawaambia nini hawa young generation ambao wanakuja kwenye industry ya tourism?
Kama nilivyosema, sitatoka nje sana ya kile ambacho nimemaliza kukisema muda mfupi. Tusiachie private sector peke yake katika masuala ya recruitment of good personnel.
Mpaka mtu anapewa leseni, kigezo ni yawe amesoma tu.
Mpaka mtu anapewa leseni, atu dig deep kufanya vetting yake, tabia yake ikoje, amesoma kwa kiwango gani.
Anayetoa leseni ni nani? Ni serikali yenyewe au
Ni Wizara ya Maliasili na Utalii.
wanajiridhisha vipi kwamba huyu leseni apate, na ili kuepusha sasa haya matatizo ambayo tunayapata huko mbele?
Ya kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba bado hatujawekeza sana kwenye kuangalia good personnel. Yaani ukisoma tu kwenye chuo fulani ukaleta vyeti na ukaonekana kwamba una vyeti vya kutosha, CV yako, uzoefu na vitu kama hivyo, basi inatosha kuwafanya wao wakupe leseni. Na kuna kipindi tulifika mara tukasema tusifanye biashara ya leseni, tutumie leseni kama kielelezo cha kumtambulisha guide ambaye ana sifa za kuwa ambassador, ambaye ana sifa zile ambazo umesema, mbona nikikuangalia bana una vitu vingi sana, we ni guide tu wa kawaida na bado una kiu ya kujifunza, sijui umenielewa eh?
Na bado una kiu ya kujifunza. Napenda hiyo.
Tunapotoa leseni tuhakikishe kwamba tusije tukatoa leseni kwa watu ambao ni wrong, tusije tukatoa leseni kwa watu ambao ni mamluki. Kama unakumbuka nilisema serikali lazima ifanye intervention, kwa sababu tukiwaachia hawa private sector, hawa tour operators, wao ndo wakawa wanabandika mbao za matangazo wanataka guide, wanaweza katuletea mamluki kutoka somewhere else wakaja kuchafua utalii wetu. Kuna kipindi fulani hapa nyuma Wakenya walikuwa wanasema guide wa Tanzania ni wezi. Kwa hiyo mgeni unapokwenda Tanzania kisha binocular yako, kamera yako nakaa nayo vizuri.
Hiyo ni sifa mbaya.
Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukachukulia hii kama ni kitu kidogo, lakini kikachafua taswira nzima ya industry yetu ya utalii ambayo inakuwa kwa kasi.
Sana. Niliwahi kukutana pia na mabango, guide fulani anatafutwa, ameibia mgeni.
Anatafutwa, ameibia mgeni, au wengine wanatongoza wageni, wanataka mapenzi na wageni ili wapate visa ya kwenda Ulaya na vitu kama mambo ya kishamba kishamba na vitu kama.
Sana.
Kwa hiyo lazima tuwe makini kuangalia aina za magaidi ambao tunaweka forefront ili waweze kuwa kioo cha taifa letu katika njia ya utalii, ambao wanaweza kuwa maambasada wazuri, wenye uzalendo mzuri, wenye utamaduni mzuri wa kuweza kuisemea nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kulingana na swali lako, kigezo ninachokiona ambacho bado system yetu nakitumia ni kwamba wanaangalia una vyeti vingapi na una pesa ya kuja kulipia leseni, basi unapewa leseni.
Mwisho kabisa Bwana Chacha, nataka uwaambie Watanzania na watazamaji wa IAA TV kwamba umuhimu wa kuwa wazalendo na tamaduni zetu na kuchangia pia kupitia tamaduni zetu, namna gani tutachangia pia utalii wetu kukua.
Asante sana kwa swali lako. Labda niseme tu kwa haraka haraka kwamba ukiachilia mbali natural heritage tourism ambayo sisi ni matajiri sana kama nilivyosema mwanzoni, lakini sisi pia ni matajiri sana katika cultural heritage tourism. Cultural heritage tourism.
Heritage tourism.
Sisi ni matajiri sana kama nilivyosema mwanzoni, sisi ndio nchi pekee barani Afrika ambayo tuna zile major ethnic four groups. Nilitaja Wabantu ambao ni asilimia kubwa, nikataja Kushi, nikataja Nilons, lakini pia nikataja the Khoisans.
Wakushi.
Tuko pamoja, lakini pia sisi ndio nchi pekee duniani ambayo tuna mchanganyiko wa makabila mengi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi guides tukawa wabunifu, lakini tukaenda shule kuweza kujua tamaduni zetu za Kiafrika, lakini pia tamaduni zetu za Kitanzania.
Kumaliza Bwana Chacha, nakupa sekunde 30, nataka ujinadi, nakupa uwanja ujinadi, ujinadi vizuri kabisa kwa mtazamaji wa IAA TV na Watanzania kwa ujumla kwamba wewe ni guide wa namna gani.
Yeah. Ndio. Asante. Nakushukuru sana. Mimi bwana naitwa Chacha Wambura Nyandongo, lakini wengi wanapenda kunisikia nikijiita Mchacha, the CHA, CHA, the nature enthusiast, the wildlife interpreter, the Serengeti guide, the Ngorongoro guide, the Tarangire guide, and this is why we say Tarangire The paradise of elephants, and this is why we say Ngorongoro, cradle of mankind, and this is why we say Serengeti shall never die, and Kilimanjaro, the most highest freestanding mountain in the world. Lakini pia watu wengi siku hizi wananiita the ambassador guide. Bana, mimi ni guide mbobezi sana na zaidi ya miaka 20 katika taaluma. Nilianza mlimani, mlima Kilimanjaro nikiwa kama mgumu wale porters, lakini pia nikaenda kwenye archaeological sites kule Bagamoyo na Zanzibar ambako nilifanya mambo ya historia, lakini baadaye nikafanya snorkeling and diving. Kwa hiyo mimi ni mtaalam sana katika yale masuala ya boat cruising kule Zanzibar na Bagamoyo na maeneo yote ya uga wa pwani, nikielezea mambo ya marine tourism, lakini baadaye nikafanya kitu kinaitwa cross border tourism, nikienda Jinja kwenye ile source ya River Nile, lakini pia nikienda Bwindi Impenetrable National Park kule Uganda ambako tulikuwa tuna track wale magorila wakubwa wale ma King Kong au vibana eh? Lakini baadaye nikaamua kuja kwenye chuo chetu adhimu kabisa, chuo cha wanyamapori Mweka, ambapo nilipata elimu kubwa sana ya mambo ya uhifadhi. Hivi ninavyoongea mimi ni conservation guide, mimi ni ecologist guide, kwa maana kwamba ni nature enthusiast. Napenda sana mazingira, napenda sana wanyama wa Afrika, wanyama wa savana za Afrika, wa Tanzania. Lakini mimi nimalizie tu kwa kusema, kwa sababu dakika 30, I mean sekunde 30 zimekwisha. Mimi ni the free ambassador guide, mimi ni freelance guide. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, mtu yoyote ambaye ana kampuni yake na anahitaji wageni wake wapate maelezo mazuri sana ya cultural heritage tourism, lakini anahitaji wageni wake wapate maelezo mazuri sana, experience nzuri sana ya nature, natural heritage tourism. Mcontact Chacha kwa namba 0717 70 43 94. Lakini mimi ni guide wa kisasa ba.
Mitandao ya kijamii?
Napatikana pia katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ukienda kule Facebook ambao ni mtandao wangu naupenda sana, unaandika tu Chacha Nyandongo au unaandika Chacha the Ambassador Guide, unanipata kwa uzuri kabisa. Lakini ukienda pia Instagram na kule YouTube, X na nyingine siku hizi inaitwa TikTok, unanipata vizuri sana, natilisha madini mengi sana mazuri, niko kila mahali.
Upo kila mahali. Asante sana Bwana Chacha, the cultural guide, the traditional guide. I can't finish the majina yote, siwezi maliza.
Huwezi mpaka ukariri.
Taishia kesho. Kwanza siwezi yakumbuka. Ni mengi sana. Asante sana kwako pia wewe mtazamaji wa IAA TV na kwa kunifuatilia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa na mimi Aneth Msemo, na hapa nilipo niko Jackie Garden, maeneo ya Njiro hapa hapa Arusha. Ukitaka kuchill wewe na familia yako, kupata chakula kizuri, una birthday, una tukio lolote unataka kufanya, kuna mazingira mazuri kabisa, garden nzuri, upepo fulani hivi mzuri, utaweza kuenjoy kabisa. Kwa wakati mwingine tena, mimi ni Aneth Msemo na nilikuwa na timu nzima ya IAA TV na The Adventure kwa ujumla. Till next time, have a great time.